Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii, nami naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Omari Kigua. Mheshimiwa Spika, napenda kuipongeza sana serikali kwa jitihada za haraka ambazo imeshachukua, lakini naomba niseme kwamba jitihada hizi hazitaondoa taharuki iliyopo kwa sasa wala kupunguza mtikisiko wa kiuchumi ambao upo. Hivyo ningependa kuishauri serikali mambo mawili yafuatayo. Jambo la kwanza, ningependa tutambue kuna utofauti wa zile gharama ambazo zinachangia gharama ya mafuta, kwa maana ya kwamba zipo kodi za serikali na zipo kodi za kitaasisi. Kwa mimi ningependa kujielekeza katika tozo za kitaasisi. Jambo ambalo napenda kuishauri serikali ni kwamba tukiangalia tozo hizi za kitaasisi, gharama yake inafikia karibia shilingi 500. Kwa hiyo naomba nipendekeze kwa serikali ione namna gani ya kuondoa tozo hizi za kitaasisi. Na tozo hizi za kitaasisi haziathiri moja kwa moja mapato ya serikali kwa maana ya kodi za serikali, lakini vile vile hazitagusa zile tozo ambazo ziko ring fenced kama maji pamoja na REA kwa maana ya umeme vijijini. Na jambo hili Mheshimiwa Spika linawezekana, na hata hivi karibuni tutakumbuka kwamba serikali iliondoa shilingi 100 katika tozo hizi za mafuta. Kwa hiyo kwa msingi huo huo napenda kuishauri serikali kwa msisitizo mkubwa ione namna gani ambavyo itaondoa tozo za kitaasisi ambazo zinakaribia gharama ya shilingi 500. Jambo la pili Mheshimiwa Spika, natambua kwa kuwa
Taarifa.
Ni nani amesema? Mheshimiwa Saashisha.
Asante sana Mheshimiwa Spika, mimi nitaka kumpa msemaji dada yangu taarifa kwamba pamoja na tozo hizi za kitaasisi, lakini kuna fedha ambazo zipo kwenye madini, yale madini ambayo yamekuwa yakikamatwa kama faini, sasa hivi ni wakati sahihi serikali iuze iweze kuingiza huku kama sehemu ya kusaidia uchumi wetu, ikiwa ni pamoja na zile zamana zinazowekwa mahakamani sasa hivi ziletwe ziingie huku. Lakini la mwisho mwenyekiti, Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Saashisha, anayepewa taarifa yuko nyuma yako hapo.
fedha za CSR.
Ehe.
Aha, na
Haimaanishi ongee naye, ongea na mimi. Ehe.
fedha zile za CSR ambazo zinatolewa na mataasisi tunaweza tukaamua mwaka mmoja zote tuzichukue ziingie humu ziweze kutusaidia. Asante sana.
Mheshimiwa Neema Lugangira, unaipokea taarifa hiyo?
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa hiyo, na kwa kuendelea kusisitiza ningependa kurudi pale pale kujielekeza kwamba serikali ione namna gani ya kuondoa tozo hizi za kitaasisi ambazo zinakaribia shilingi 500, na jambo hili linawezekana na linaweza kufanyika kwa uharaka. Ushauri wangu wa pili kwa serikali ni kwamba natambua baada ya tozo hizi za kitaasisi kuondolewa, taasisi hizi zitakuwa na mapato pungufu. Hivyo serikali itafute fedha za kuweza kutoa ruzuku au subsidy kwa hizi taasisi. Na moja ya njia ambayo serikali inaweza ikafanya ni kwa kuitisha vikao vya dharura na mashirika ya fedha yanayotudai, yani creditors wetu, ili kujadiliana nao namna gani ambavyo tutaweza kupata kipindi maalum cha kutolipa yale makato ya mwezi. Yaani tuweze kufanya loan repayment rescheduling, jambo ambalo linakubalika, na katika majadiliano hayo serikali iweze pia kuhakikisha kwamba kutakuwa kuna penalties za aina yoyote. Kwa mantiki hiyo, endapo tutafanikiwa katika jambo hilo, basi ile fedha ambayo kila mwezi serikali hivi sasa inatumia kulipa makato ya hii mikopo tulionayo ambayo ni takribani bilioni 600 mpaka 800 kila mwezi, fedha hiyo serikali itaweza kutumia kuleta kwenye uchumi kama subsidy ili kupunguza makali ya kiuchumi na wananchi wote kwa ujumla tuweze kupata ahueni kutokana na janga hili la kiuchumi tulilonalo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, mimi naamini kabisa serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan itachukua ushauri wa wabunge kwa uzito mkubwa na itaweza moja, kutoa tozo hizi za kitaasisi ili kupunguza gharama ya mafuta, lakini pili, kuitisha mikutano ya dharura na mashirika ya kifedha yanayotudai ili kuona namna gani ambavyo tutaweza kufanya loan repayment rescheduling. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa fursa hii Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.